Kama swali la kwanza lilivyoulizwa, yule mgonjwa wa kwanza alikuwa ametoka katika kisiwa kinachoitwa Goziba na akafika katika halmashauri ya Bukoba vijijini, na ndipo alipoanza kuumwa baada ya kufika hapo Bukoba. Na pia swali la pili lilikuwa wale wengine ambao walipata hizo dalili wana ukaribu kiasi gani. Wagonjwa waliopata jumla kama tulivyoambiwa walikuwa 8. Mhisiwa wa kwanza yeye pamoja na ndugu zake wa karibu 4 walipata wa nyumba moja ndio waliougua. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Waziri pia anasisitiza jinsi ya kuchukua tahadhari za kujikinga na kujidhibiti. Lakini wengine wawili walikuwa ni wahudumu wa afya.
Yes.
Kwa hili tunalisisitiza, na kama Mheshimiwa Waziri alivyolisisitiza kwamba watoa huduma wa afya siku zote tuzingatie miongozo na taratibu za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza. Haijalishi kwamba unajua ni mhisiwa au haujui. Na mara nyingi hatutajua mgonjwa ana tatizo gani mpaka pale tunapoweza kuthibitisha kwenye maabara. Kwa hiyo siku zote tujitahidi kujikinga.
Ametaja idadi. Sita, bado wawili. Umesema sita, bado wawili.
Walikuwa wagonjwa 8, sawa. Mgonjwa wa kwanza pamoja na 4 zaidi walikuwa ni wa familia moja. Mhisiwa, mama yake, mama mkubwa na binamu zake. Na wengine ni watumishi wa hospitali.
Umeelewa?
Yaani hapo waliokufa, samahani, waliofariki ni wepi sasa? Maana hao ni waathirika waliofariki ni wa familia hiyo moja, ni hiyo hapo tu hujatuambia.
Wanne
Waliofariki hao 5, 4 ni wa familia moja na mmoja bado yupo, lakini mmoja aliyefariki pia ni mtumishi wa afya.
na mmoja tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.